Na mtazamaji, karibu sasa katika awamu yetu ya pili ya taarifa hizi za Jukwaa la KTN, ambapo sasa tunaingia katika mahojiano yetu kuhusiana na harakati za kupata haki, ukweli na maridhiano. Je, unadhani kwamba kufikia sasa, ikizingatiwa ile mikutano iliyoandaliwa siku ya Jumamosi, taifa sasa liko tayari kuanza harakati za maridhiano? Je, unadhani kwamba mikutano iliyoandaliwa siku ya Jumamosi ni ishara kwamba taifa sasa liko tayari kuanza harakati za maridhiano? Kufikia sasa naona kura zenu zimeanza kuingia. Kura 138 zimepigwa kufikia sasa kupitia ukurasa wetu wa KTN News, ambapo asilimia 25 mnasema ndio, asilimia 48 mnasema la, na asilimia 27 mnasema hakuna tofauti. Je, unadhani mikutano ya kisiasa ya Jumamosi imeanzisha rasmi harakati za maridhiano nchini? VOS Osiria anasema mtu mmoja pekee aweza washa moto mkuu, wewe nami twaweza leta amani na upendo Kenya. Ras Johannes Uda anasema kuanza mapema ni sawa, lakini matamshi wanayotumia wanasiasa si ya kuleta maridhiano. Endelea kushiriki kura yetu na nitaendelea kusoma jumbe zenu hapa kwenye sehemu yetu ya swala nyeti, ambapo tunajadili harakati za kupata ukweli, haki na maridhiano. Lakini kwanza, mtazamaji, wanasiasa wa upinzani nchini wametoa changamoto kwa Rais Uhuru Kenyatta na Naibu Rais William Ruto kufafanua misimamo waliyotoa kwamba uhusiano wa Kenya na mahakama ya ICC umefikia kikomo. Akizungumza katika hafla moja katika kaunti ya Pokot Magharibi, kiranja wa upinzani bungeni Jakoyo Midiwo ametoa wito kwa wakuu wa serikali kuwaelezea Wakenya malengo ya ujumbe wanaotaka kuwasilisha kwa jamii ya mataifa kwa kutoa msimamo huo. Isitoshe, wamesema ni jukumu la viongozi wakuu serikalini kutoa mwongozo utakaoleta maridhiano baina ya Wakenya.
Tuketini chini kama Wakenya, kama watoto wa Mungu, tujadiliane Kenya hii after ICC tunaendelea namna gani? Lazima, kwa sababu sisi tukiwa opposition, hata uchaguzi hatuwezi enda tukiwa IEBC ni kama briefcase carrier ya Uhuru na Ruto. Hii hatuwezi.
Ile kitu nataka ninyi niombe ninyi wana Kenya, especially kanisa leo tukiwa hapa West Pokot, nyinyi Pokot, tuombee serikali hii, hata pia tuombee opposition watoe maneno ambayo yanaweza kujenga nchi hii, kwa sababu hao ndio inaitwa alternative government. Lakini yule ambaye Mungu ameweka yeye pale, tuombee pia ashikilie. Wakati wale wanasema achunguze ni nini ambaye inafanyika.
Na mtazamaji, ndio mada tunayojadili hapa katika sehemu yetu ya swala nyeti, tukiwa naye mbunge wa Pokot South David Pkosing, ambaye atakuwa akitueleza upande wa serikali. Alihudhuria ule mkutano wa Afraha siku ya Jumamosi, atueleze kuna faida gani ambazo tumepata kutokana na huo mkutano. Mbunge wa Kiminini Chris Wamalwa ameomba msamaha kwamba hataweza kufika, amepata dharura, lakini tutaungana naye wakati mwingine. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana.
Hali iko vipi Pokot?
Iko mzuri.
Umetuletea nini kutoka Pokot?
Nimeleta salamu.
Watu Pokot wanasema nini? Wako tayari kwa maridhiano?
Kwanza walikuwa tayari zamani sana. Jambo la kwanza ni Wapokot wamesema tuko na amani. Na vile nyinyi mmeona, hata Wakenya wameona. Pokot na Waturkana sisi tunaishi kwa usalama. Na kwa hivyo tunaletea nyinyi usalama hiyo. Lakini kwa hili swali la kusema kwamba mambo ya Jumamosi ilikuwaje upande hii na upande ile nyingine. Mimi nilikuwa pale Nakuru. Na sisi tulikuwa tunaenda pale kushukuru Mungu. Na ningependa kusema Zubeida, hakuna tarehe wewe unatangaza ya kusema leo ndio tunaanzisha mambo ya amani na leo tumefunga. Amani na kuanzisha na kufunga ni process. Haina kusema kwamba labda tulienda Jumamosi ku launch mambo ya reconciliation. Hiyo sio ukweli. Hii mambo ya reconciliation na mambo ya amani kuhusu mambo ya post election violence ilianza 2007, 2008. Wewe unajua hata pale sisi tulipokuwa tunashukuru Mungu Jumamosi ilikuwa ni kambi pale Eldoret na kila mahali katika Kenya hii. Lakini sasa ni sehemu tofauti. Wale watu ambao walikuwa pale wamekuwa resettled. Hiyo inamaanisha kwamba hayo maneno ya amani, mambo ya reconciliation, mambo ya resettlement imeanza zamani sana. Lakini kubox watu ya kusema kwamba labda tulikuwa tunaenda kuanzisha maneno ya Jumamosi, hapana. Kile kitu ambacho kilikuwa kinafanyika Jumamosi iliyopita ni kushukuru Mungu. Na sisi tunashukuru president wetu na deputy wake. Walisema mambo haya, na sisi tunaamini Zubeida, hata Wakenya wote tunaamini yale mambo ambayo yalifanyika kule Hague ni kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na rais wa jamhuri hii na deputy wake, they were not supposed to be in ICC in the first place. Hawakutakana kuwa pale. Kwa sababu gani? Kwani Uhuru Kenyatta alikuwa anatafuta president 2007?
Na 2008? No. Mheshimiwa Deputy President sahi, Mheshimiwa Ruto alikuwa anatafuta president? No. Kwa nini walipelekwa pale? Kama ingekuwa kusema ukweli, mambo ya hii ya Kiingereza wanasema the highest responsibility, nani wangekuwa huko? Hawangekuwa, walikuwa pale kwa sababu ya uongo. Jambo la pili, wao walijitokeza wakasema 2013 wacha sisi tuombe kura, kwa sababu kulikuwa na mtu alikuwa hataki sisi tuombe kura. So basi twende referendum, wacha Wakenya waamue kama sisi ni wabaya, wacha waamue, kama ni wazuri, wacha waamue, lakini sisi ni wazuri. Wazungu wakasema nini? Walisema Kenya choices have consequences, ili kusurutisha sisi kama Wakenya tusipigie Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kama president na deputy president William Ruto. Wakenya walifanya nini? Waliamua yale yalikuwa ukweli ya kwamba Mheshimiwa Rais na deputy wake hawakuwa na kosa. So kwa nini sasa kama wanashukuru Mungu Jumamosi, kwa nini watu wanataka kusoma kwa utofauti? Hiyo ilikuwa ni kushukuru Mungu.
Ilikuwa kushukuru Mungu kwa sababu gani?
Kwa sababu ukweli umeonekana ya kwamba Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Deputy are innocent. Imeonekana.
Lakini kuna wale ambao wanasema kwamba huo mkutano ndio ulihudhuriwa kwa wingi, lakini ulihudhuriwa na wale watu ambao wanaegemea tu upande wa rais na naibu rais, lakini walioathirika zaidi hata hawakuhudhuria huo mkutano.
Yes.
Ni kweli?
Waathirika walikuwa pale Zubeida, na ni ukweli, na waliongea na
Wale na wengi wanaosema kwamba wale walikuwa pale ni wale wamechaguliwa tu kwa sababu wanaegemea upande wa Jubilee. Ni kweli?
no, siwezi kubali kwa sababu hata Luo Council of Elders walikuwa pale. Wakenya wote Kenya mzima walikuwa pale Nakuru. Kile kitu ambacho mimi nimeona ni kwamba yale mambo watu walikuwa na vichwa vyao kwamba yatafanyika pale Nakuru Afraha Stadium haikufanyika. Hiyo ni maana yake watu walikuwa wanafikiri sisi tunaenda siasa.
Na ambayo ni nini? Ambayo ni nini?
Sisi tunaenda kufurahi na kwenda siasa na kwenda ku launch Jubilee Party na kadhalika. Hiyo ni watu walikuwa wanafikiria. Lakini Mheshimiwa Rais na deputy wake na sisi wote kama viongozi wa Jubilee tulikuwa tunaenda kwa kitu kimoja peke yake, kushukuru Mungu wetu.
Lakini unajua swali ambalo wengi wanauliza ni kwamba ni kuwa sasa tunasema kwamba kama taifa tusonge mbele, tusahau ya kale yaliyopita. Kumbuka kuna watu waliofariki. Kuna watu ambao bado wanasema kwamba hawajapokea fidia. Kuna watu ambao bado wanaishi katika kambi za wakimbizi. Watu kama hao mnawazingatia wakati ambapo mnaandaa mikutano kama hiyo, kwa sababu wengi wanasema ni kana kwamba Jubilee inataka watu wasahau kwamba kuna watu waliokufa. Kuna watu 300,000 ambao walipoteza makwao. Kuna watu ambao hawawezi kurejea makwao kwa sababu nyumba zao, mali zao zilichukuliwa na watu wengine. Ni kwamba serikali sasa inajaribu kuambia watu ndio tusahau, msahau kwamba kuna watu walikufa, tusonge mbele.
Mimi nafikiri hiyo ni mafikira ya watu wabaya ama watu wenye wako na lengo mbaya. Wewe ukifuata na Wakenya wote walifuata yale Mheshimiwa Rais na deputy wake walisema pale Nakuru. Walisema hatusahau wale walipoteza maisha yao. Walisema hivyo. Walisema hatuwezi sahau, na ni ukweli hatuwezi sahau. Na pia tukasema wale watu ambao walidhulumiwa ama walihusishwa hii maneno bila wao wenyewe kufanya, ambaye ni president na deputy wake, pia wamepata huru. Kwa hivyo ukweli umeonekana, ukweli maridhiano. Kwa sababu ICC wamesema hao watu hawana hatia. Na tulikuwa tunajua tangu awali ya kwamba hawa wako hatia, lakini nafikiri yafaa ieleweke ya kwamba sisi kama Jubilee ama president wetu na deputy wake, sio kwa kwamba amesema sasa kuanzia leo basi tuwachane. Hata wao walisema wale wachache ambao wako katika kambi. Na lazima ieleweke, serikali hii ya Jubilee ya Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta imefanya kazi mingi sana kwa hii mambo ya resettlement ya post election violence. Watu wako nyumbani, wale wachache ambao wamebaki, ndiposa mimi nimesema mambo ya peace and reconciliation ni process. Tulianza tangu huru na tutaendelea. Hatutasema sasa imeisha ama tunaanza, ni process. Wale wachache ambao wamebaki, serikali yetu tukufu itaweza kufanya maneno kama hayo. Na wale wenzao ambao walikuja pale kuwakilisha wale wengine walisema ukweli, wakasema kama kuna wale wachache basi tuta resettle. Na hiyo tunataka sisi, na sisi tumesema kama watu wa Jubilee tuanze maridhiano. Na tumesema tumesameana. Na hakuna mtu alienda kusema nani alifanya nani, huwa hii alifanya nani, kwa sababu Wakenya wamechukua hii maneno wamejua. Tunaomba Wakenya kwa moyo utukufu.
Na unajua wengi wanasema kwamba ndio imekuwa wale washukiwa wakuu katika kesi za ICC wamepata haki yao. Je, wale waliosalia, wale waliopoteza mali zao watapata vipi haki yao? Umetueleza safari ya kupata maridhiano ni safari ndefu, haianzi kwa siku moja.
Ndefu sana.
Labda tuanze kwa kuanzia pale juu. Truth, ukweli. Tunajua ukweli ama tunasema ukweli kuhusiana na yale yaliyoshuhudiwa mwaka 2007 2008. Kuna ukweli, tunajua ukweli, tunajua kilichofanyika, kinachoendelea na kinachohitajika kufanywa.
Unajua hiyo ni swali la Wakenya, Zubeida, na ni ukweli swali letu wote kama Wakenya. Lakini kile kitu tungependa kuambia Wakenya, sisi kama viongozi wa upande wa Jubilee, tunataka tuseme Sasa ni wakati ambapo tusiseme sasa huyu alifanya hii makosa hii makosa hii, twende wote pamoja katika ile process ya reconciliation ndio tusaidie watu wetu wote.
Na Mheshimiwa, naelewa hilo, lakini unaweza kuruka vipi ufikie maridhiano iwapo ukweli haujasemekana na iwapo wale walioathiriwa hawajapata haki yao? Huwezi kutoka upite ukweli na maridhiano na haki uende kwa maridhiano, kwa sababu watu iwapo kila kuna wale wanao uchungu wanasema kwamba hatukutendewa haki, hatujapata haki.
Mimi
Kesi ya ICC imesambaratika humo nchini, wabunge wameshindwa kubuni mahakama maalum ya kutafuta haki kwa wale walioathiriwa. Je, tutapata vipi haki? Huwezi kusema kwamba tutapata maridhiano bila kuwepo ukweli kwanza.
unajua swali hilo ni swali kubwa sana, na nimesema ni swali la Wakenya. Lakini mambo ya kusukuma ati ya kwamba, na hilo ndio sisi tunasema kama msimamo, na mimi kama Mkenya, ile kitu ambalo sisi tungependa tuseme tusifanye namna hiyo ni ya kusema kwamba Mheshimiwa Deputy President akifungwa ndio kila mtu amepata haki. Hiyo lazima tutofautishe jamani, tuombe kwa ukweli. Kwa sababu kama Deputy President hakufanya makosa, kwa nini tuseme tufunge yeye ndio wale wengine wapate maridhiano? Hiyo haitakuwa maridhiano. Sasa sisi tumesema namna hii, kwa ile kesi zingine zile, kotini yetu iko. Na kama kuna mtu ako na shida, then huyo mtu atapata haki pale kotini. Lakini kwa serikali yenyewe wameongea na hii watu, wame resettle wao, na kwa sababu kila mtu sasa ako kwake. Hata sio wale wa 2007, 2008 peke yao, hata 92 kulikuwa na watu ambao walikuwa waliathiriwa. Hata 97 kwa siasa kulikuwa na watu waliathiriwa. Lakini serikali ya Jubilee haikusema labda tuende nyuma pale ndio ama tusiende nyuma. Serikali ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta imesema kila Mkenya ni Mkenya wetu. Na tafadhali sana naomba Zubeida, kwanza naomba kwa upande wenu kama media, twende pamoja kama Wakenya na tuone kwamba moyo ya rais na deputy wake ama moyo wa Jubilee ni moyo wa kila mtu. Sio usiseme kwamba labda ni siasa, sijui huyu anasema nini, huyu anasahau huyu. Hapana, twende pamoja. Mheshimiwa Rais alisema kuanzia leo na kuanzia pale awali, twende pamoja, tuwe na maridhiano, tusameane, tuwe Wakenya moja, tuseme huyu anatoka pande hii, huyu anatoka pande hii, tuwe moja. Lakini watu walikuwa wanafikiri tunaenda Nakuru ku declare chama, huyu anakaa anachukua, hatukufanya namna hiyo.
Tupokee simu kutoka kwa Geoffrey akiwa Nanyuki. Hujambo?
Jambo sana.
Shukrani sana kwa kuchagua jukwaa la KTN. Maoni yako ni yapi kuhusiana na mada ya leo?
Oh, kulingana na mada ya leo ya huyu kiongozi anazungumza reconciliation.
Naam.
CORD walikuwa na mkutano wao kule Kibera.
Naam.
Sisi kama wafuasi wa CORD
Naam.
hatukufurahishwa na ule mkutano ambao ulikuwa Nakuru. Hello.
Kwa sababu gani?
Sababu ni kuwa kuna baadhi ya wale waathiriwa ambao mpaka sasa hawajashughulikiwa ipasavyo na serikali ambayo iko uongozini.
Naam.
Sasa ilikuwa ni jambo ambalo halikuwa, ingebidi kwanza wa settle all the IDPs who were affected before waweke ule mkutano, na yale maombi yangefanyika baada ya watu wote kuridhika.
Naam. Naam.
But kuna wale ambao walihusika katika zile vita walikuwa pale Kibera.
Naam.
Hiyo inatuonyesha kuwa serikali wakati ya kugawa kushughulikia wale IDPs haikuhusisha watu wote.
Naam.
Kuna watu ambao walijitokeza wakashughulikiwa na wale IDPs hawakushughulika. So reconciliation kwangu nadhani bado kabisa.
Naam, shukran sana.
Na yeah.
Naam, shukran sana. Ni Geoffrey anayetupigia simu akiwa Nanyuki. Anasema inahitajika kwamba serikali ishughulikie, ihakikishe kwamba kila mmoja ameridhika kabla ya kuagiza mkutano kama huo. Labda ndio sababu wengine wanasema ulikuwa ni mkutano wa maombi wa Jubilee bali si wa kitaifa. Unakubaliana na anayoyasema Geoffrey?
Geoffrey ako na maoni yake na mimi sikubaliani, kwa sababu na mimi nafikiri kuna makosa mahali fulani.
Naam.
Makosa ni kwamba watu walikuwa wameshaweka lengo la huo mkutano wa Jumamosi kwa vichwa vyao kabla mkutano hujafanyika, ya kwamba inaenda kufanya hii, inaenda kufanya hii, lakini kwa sababu haikufanya vile watu wengine walikuwa wanafikiria, that is why in my view wako a little bit frustrated because
Lakini unasema ukubali vile anavyosema kwamba ni haki kwamba kila mmoja awe ameridhika kabla ya mkutano kama huo kuandaliwa.
ndio nasema mkutano kama, lakini huwezi kama mkutano ya kushukuru Mungu, huwezi kusema sasa siwezi shukuru Mungu. Ilikuwa ni ya shukrani ya Mungu. Haikuwa ni kitu kingine. Na ya pili, haikuwa ya kwenda kusema ya kwamba kuanzia leo wale watu ambao walikuwa hawajakuwa resettle tumesahau nyinyi.
Hapana, ni process. Yafaa Zubeida tuelewe kama Wakenya kwamba mambo ya reconciliation ni process. Mambo ya Nakuru ilikuwa ni kushukuru Mungu kwa kusema ya kwamba Mwenyezi Mungu ambaye tuliomba wewe kwa sababu ya hii maneno ya ICC, wewe umefanya ukweli ufanyike.
Na hayo maombi yalikuwa yanaongozwa na nani?
Na bishop hatukuongoza kanisa,
Yule aliyeitisha hayo maombi ni nani?
ni
Aliyewakilisha taifa katika hayo maombi ni nani?
president aliwakilisha taifa,
Na kama president ni president wa kina nani?
president wa Kenya, si ya Jubilee.
Wa kila mmoja, si ndio?
Yes.
Na ndiposa wengi wanasema kwamba anapaswa kuwakilisha matakwa ya kila mmoja katika mikutano kama hiyo. Na ndio unaona watu kama Geoffrey wakisema kwamba matarajio ya Wakenya yalikuwa katika kiwango kikubwa, kwamba tulitarajia kama rais wa taifa azungumzie mambo kama haya, atoe mwongozo kuhusiana na yale ambayo hatua ambayo itakayopigwa baada ya huo mkutano, kwa sababu ndio mkutano wa maombi umeandaliwa leo, kesho itakuwaje? Tuende wapi kesho?
Ndiposa nimesema Zubeida, mkutano wa juzi Jumamosi haikuwa launching. Unajua wewe nyinyi wengine wanafanya kwa sababu ndio wewe, yes,
Hatuzungumzii mambo ya launching, tunazungumza mambo ya reconciliation, kwa sababu tulitarajia kwamba rais aongoze taifa katika maridhiano.
lakini ukiangalia vile inasemwa ni kwamba so what, hiyo mkutano haikuwa the beginning or the end. Ilikuwa ni naomba Wakenya wenye wako na mafikira kama hayo ya kwamba tuchukue mkutano huu wa Jumamosi uliopita kwanza ambao uliongozwa na Mheshimiwa Rais ni shukrani. Wale wengine ambao walifanya mkutano upande ile nyingine ya Kibera, you know, ndio walijaribu wali misread ile mkutano ya Mheshimiwa Rais ya kwamba labda anaenda siasa, ndio wao wanafanya yao. Na hata ukiangalia ile maneno ilikuwa inafanyika pale Kibera, ukweli ni kwamba wale watu ambao walikuwa wanasemekana ni victims au hawakuwa ni victims watu wengine, na ni ukweli. Yule mtu ambaye alikuwa anaonyeshwa na nasema pole kwake, yale mambo ambayo yalifanyika pale Kibera kwa maoni yangu ilikuwa ni kwa Kiingereza stage management. Lakini nikikuja kwa hii ya kwamba mambo ya Nakuru, tafadhali naomba, sijui kama nitaeleweka, ya kwamba hiyo ilikuwa ni shukrani ya kumwambia Mungu asante kwa yale ambayo yalifanyika.
Kisha
Namba ya pili, Mheshimiwa Rais sio rais ya Jubilee, ni rais ya Jamhuri ya Kenya, na lazima kila mtu akubali ile process ya democracy katika nchi.
Tupokee simu kutoka kwa Lea Akech akiwa Mombasa.
Kama
Hujambo?
Hello.
Shukran sana kwa kutizama jukwaa la KTN. Hali yako vipi leo?
Salama, nashukuru.
Naam, shukran sana. Maoni yako ni yapi kuhusiana na mada yetu ya leo?
Kwa maoni yangu ningesema kuwa hiyo mkutano ambayo iliandaliwa ya maombi ilikuwa iko sawa, lakini kwa wakati huo ilikuwa haifai.
Naam.
Maana tuwaelewa kweli walitaka kuonyesha kuwa wamefurahia kuwa wameachiliwa na wamesawasishwa kwa hiyo kesi ya ICC, lakini wangejali wananchi, maana wananchi wengi walipoteza wapendwa, walipoteza watoto, walipoteza ndugu zao, walipoteza wazazi wao, na ile hali bado iko.
Naam. Naam.
Na kusema kweli hatuwezi regesha ile maisha ambayo ilipotezwa, lakini kidogo wangeonyesha kuwa na umoja na wananchi, na badala ya kugharamika na kutumia pesa nyingi kwa kuandaa ile, wangejitolea angaa ile wakati yao watembelee wale familia kama kweli walikuwa wamesimama na kweli wanasikia uchungu ile ambayo Wakenya walipitia.
Naam. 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 Naam.
Nadhani wangetumia mbinu tofauti kidogo ili kufikia kilio ya wananchi.
Naam.
Na sidhani kama nchi yetu kwa saa hii iko katika hali ya kuwa twaweza sema twaweza sherekea chochote.
Naam. Naam.
Watu wengi hawana uwezo hata kuweka chakula kwa meza, hawana uwezo hata kupata matibabu. Tuangalie mfano wa rais wa Tanzania. Aliweka kando sherehe ya taifa na akasema ile pesa itumike isaidie wananchi.
Naam. Naam.
Lakini nasikitika na viongozi wetu, maana wamekuwa wao ni kama sasa wanatufanyia mchezo Drama, ni kama sarakasi kwa TV.
Naam.
Wanajibizana, wanatukanana, hawaonyeshi uongozi ambayo inafaa, haswa kwa wale ambayo tunawatarajia kama the future generation.
Naam. Naam.
Ukimwona mtoto hata wa miaka 9 anakuambia kweli mama, mbona mwenzangu kule anahangaika? Kama mtoto mdogo katika akili zake za utoto anaona na anasikitika na anasikia uchungu ambaye nchi yetu hii Kenya sasa hivi twapitia.
Naam. Naam.
Ina maana hawa viongozi wetu ambaye tumewachagua hawayaoni?
Naam, shukran sana.
Kwa nini kuna ubinafsi?
Naam.
Mbona wameonyesha tu kujionyesha vipawa zao, uwezo wao, ushupavu wao, tumekubali.
Naam.
Lakini wajali wananchi na tujali watoto wetu hawa ambayo wanaona na wataiga yale ambayo tunafanya kwa sasa.
Naam, shukran sana. Shukran sana Lea Akech akiwa Mombasa, maoni mazito hayo ambayo ameyatoa. Haujawadia wakati kwa taifa kusherehekea. Unakubaliana na hilo?
Kwa sababu
Unasherehekea, kuna wale wanaohangaika.
hatukusherehekea, tulienda kushukuru Mungu, na kila wakati ni wakati wa Mungu. Ndiposa mimi nimeongea kabisa na nasema watu tusikose kuelewa ni lengo gani. Hatukwenda kwa sababu sherehe inafanyika namna gani, Zubeida? Na naomba Wakenya wale ambao wako na maoni kama hiyo, sherehe ni kitu kingine ambao watu wanaenda kurukaruka, wanaenda kukunywa. Pale Nakuru tulipofika, nyinyi mliona. Jambo la kwanza ambalo lilifanyika basi ni wale mabishops walichukua fursa na tukafanya pale kama kanisa, na tukafanya pale kuwa pahali patakatifu. Haikuwa sherehe, hakuna mtu alipatiwa chai ama soda ama nini, haikuwa sherehe. Naomba sana na sisi kama viongozi na president wetu kama president wa Kenya, sio president wa Jubilee, ni president wa Jamhuri ya Kenya, na kwa sahihi yeye ni president wetu. Naona na tumpatie kura yetu. Yafaa tuelewe ya kwamba yeye pia ako na maoni mzuri kwa Wakenya. Ya pili, katika mashughuliko, kwa sababu naona sasa tumeweka maneno haya yote hata mpaka shida ambazo hata zilikuwa tangu uhuru, ingawa ni kazi ya serikali.
Naam.
Naomba Wakenya ya kwamba tukubaliane, tuwe na maridhiano. Hakuna mmoja ama kabila moja Zubeida ataishi Kenya hii.
Lakini maridhiano yatafanyika vipi wapo kuna wale ambao bado wana kile kidonda, kuna wale ambao bado hawajaridhika, kuna wale ambao bado wanahisi kwamba hakuna haki.
Sisi wote.
Twende katika mapumziko ya dakika moja kisha tutarejea na mengi zaidi. Naona jumbe zenu tayari zimeanza kumiminika kwa wingi. Dickens Onyamogo anasema mkutano wa Nakuru haukuwa wa maombi ila tu wa kusherehekea kuachiliwa kwa washukiwa tu mbali sana, tuko mbali sana na maridhiano. Kuna mwingine anasema, Ferdinand Orina anasema mbona mkutano haukufanyika hata Uhuru Park, wakaenda Afraha ambako wanajua wako na enough supporters. Dickens Nyamogo anasema kwa huyo kiongozi kwa laumu Raila na Kibaki kwamba walihusika ama hao ndio wamefanya kwamba taifa halijapata, kunathibisha hatujaridhiana tena, tuko mbali sana na maridhiano. Iwapo bado tunalaumu Raila na Kibaki, bado taifa tuko mbali na maridhiano. Ogake Vincent Nyaisu anasema wale viongozi ambao walihutubu, wale walihubiri, wale viongozi wa kidini walioongoza maombi katika uwanja huo hawakuwataja hata dakika moja wale waathiriwa wa machafuko ya baada ya uchaguzi.
It's not true.
Je, maombi yalikuwa ya kweli?
It's not true.